Maji kama kutazama sasa hivi hapa niko na moja ya watu mashuhuri kabisa katika uchambuzi wa masuala ya sanaa hapa Tanzania. Mimi naweza kumuita hivyo pia, lakini pia ni mtangazaji anaitwa Skywalker. Mimi nakufahamu kama hivyo ama Fredrick Bundala. Basi inakuwaje?
Safi kabisa, kwema.
Kwema kabisa.
Actually niliitwa na Clouds kwa ajili ya leo tarehe 21 kidunia ni siku ya muziki duniani. Kwa hiyo walikuwa na session ambao mimi Aslay nikiwa pili tulikuwa miongoni mwa jopo katika round table ya Clouds XXL. Yeah.
Pengine kwenye hili sasa, kipi ambacho mlikuwa mnajaribu kudeliver labda kwa walaji wenyewe, labda kwa watoto?
Yeah, tulikuwa tunaongelea safari ya muziki mpaka sasa hivi imefikia wapi, ambayo of course ni kwamba muziki umekuwa ukilinganisha na miaka ya 90 ulikoanzia, na namna ambavyo sasa hivi muziki umekuwa ajira kwa wasanii, kwamba watu wanaishi, watu wanaajiri, mameneja, ma DJ, wapiga picha, social media managers na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeangalia ukuaji wa muziki na mabadiliko makubwa ambayo chanya ambayo tunayo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni mazungumzo ya kuangalia namna ambavyo Bongo Flava imekuwa kwa kipindi chote cha takriban miongo miwili sasa.
Okay, sawa. Katika hilo kwenye kukua kwa Bongo Flava, juzi tumeona Grammy umeuongeza mziki wa Bongo Flava pia kwenye nomination. Kama mtu ambaye unafahamu mziki wa Bongo Flava pia, hii inazungumza nini hasa?
Ni jambo zuri kwa sababu at least sasa hivi tuna nafasi vile vile wa Tanzania kwenye tuzo za Grammy ambazo ndio waga ni kama kilele cha mafanikio ya mwanamuziki duniani kote. Msanii ambaye ameshinda Grammy huwa anatofautishwa na wasanii wengine, au sio? Hata kutajwa tu pia ni heshima. Kwa hiyo kwa kipindi kirefu kulikuwa kuna tuzo nadhani mbili ambazo tulikuwa tunaziwania sisi huku, ambazo mara nyingi zilikuwa zinajumuisha mabara yote kama ile World Music na World Performance ambayo ilikuwa ni kwa sababu Grammy ni wa Marekani, sio? Kwa hiyo kulikuwa kuna vipengele viwili vya dunia. Kwa hiyo mle tulikuwa tunashindana na Wachina, Wahindi, wa Brazil, kila mmoja, au sio? Yes. Kwa hiyo kwa sasa hiki kipengele ambacho kimeongeza basically specifically kwa ajili ya Afrika, maana yake ni kwamba chances zimeongezeka, sio? Kwa hiyo sasa hivi Mkenya, Mtanzania, Mburundi, mtu yoyote ana nafasi ya kuweza kutajwa, kwa sababu kutajwa nafasi ni tano. Kwa hiyo kwa nafasi tano ni nyingi sana kwa Afrika. Kwa hiyo tuzo hizi zipo kwa muda mrefu na zitakuwepo kwa muda mrefu. Kwa hiyo inawezekana siku moja tukapata nominee kutoka Tanzania na panapo majaliwa tukapata mshindi kabisa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa maana ya Grammy kuitambua muziki na kuutaja kabisa pale Bongo Flava ni miongoni mwa nyimbo ambazo zitakuwepo kwenye hiyo category. Kwa hiyo ni kitu kizuri na wasanii sasa wajipange kuweza kuendana na vigezo vya Grammy ili at least kuwe na chance ya wao pia.
Kwenye hili nimejaribu kufuatilia pia kuanzia kwa mashabiki, ma distributors wengi ambao wanahusika na masuala ya muziki pia, wengi wanajaribu kumtaja Diamond. Hata pia kuna baadhi ya waandaaji kule ambao wanahusika pia, wengi wanamtaja Diamond. Kwa nini anatajwa Diamond hasa kwenye hili?
Well, Diamond anatajwa kwa sababu kwanza ndio msanii mkubwa, ndio kielelezo cha mafanikio ya muziki wa Bongo Flava, kwamba yeye kuna level ambazo amezifikia ambazo msanii yeyote Tanzania hajawahi kuzifikia kwa maana ya mafanikio. Lakini pia anatajwa kwa sababu kwenye huu mchakato 2020 alikuwa miongoni mwa watu waliofunga safari kwenda kuzungumza na Grammy. Aliongozana na watu wawili ambao ni mapromota maarufu Ligate pamoja na DMK. Kwa hiyo katika zile picha kuna picha zilipigwa, alikuwa na jamaa anaitwa Fuentes ambaye ni kipindi hicho alikuwa ni mtu anayesimamia kitengo cha muziki wa dunia katika tuzo za Grammy. Kwa hiyo anatajwa kwa sababu hiyo, lakini haimaanishi kwamba kutajwa kwa Diamond kwamba ndio pekee mwenye chance ya kuja kutajwa labda mbeleni kwenye tuzo. Hapana, sababu hizi tuzo haziangalii ukubwa wa msanii, zinaangalia vigezo vingi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kwamba siku moja Tanzania ikipata nomination, unaweza ukakuta msanii atakayetajwa hatumfahamu kabisa au hana jina hilo au tofauti. Kwa hiyo yeye kutajwa ni kwa sababu tu ni msanii mkubwa na hiyo connection ya kwamba alikuwepo kwenye hizo hayo mazungumzo, lakini haimaanishi kwamba ndio mtu pekee mwenye nafasi ya kuja kutajwa mbele ya safari.
Speaking of Diamond pia hapo hapo watu kuna juzi ulibuka mjadala, watu wakawa wanasema kwamba jamaa sasa hivi mziki wake kama umeshuka hivi tofauti na miaka ya nyuma, ambapo tulikuwa tumeona sana huko kwenye BET, tulikuwa tunamuona ana challenge na watu kama kina Burna Boy. Sasa hivi watu wanasema Burna Boy yuko mbali sana, hata kwenye reality tu ukitazama watu wanasema Burna yuko mbali sana sasa hivi. Pengine uko pamoja na wale watu ambao wanasema kwamba Diamond kwa sasa hivi kuna namna fulani amedrop kwenye mziki wake.
Yeah, kimuziki ni kweli, ni wazi kwamba sio kama zamani, yani hana kitu cha kutisha ambacho amekifanya recently, ukiachilia mbali tu EP yake ya 4, lakini hata locally tu yeah, kwa maana ya rotation na mziki kwenye radio na hata kwenye mtaani, Diamond nyimbo zake hazipo kwa ukubwa kulinganisha na mtu kama Marioo na wengine, si ndio? Kwa hiyo hiyo ni kweli, lakini sababu kubwa ni kwa sababu huyu jamaa sasa hivi ameshavuka katika hiyo level ya kupambana na mziki peke yake ili maisha yaende. Yeye tayari ana vitu vingi anavyofanya, ni mfanyabiashara, ni mtu anayemiliki media. Kwa hiyo nadhani media imemchukulia muda mrefu sana. Hata juzi alisema kwamba anavipanga vile vipindi, kuna vipindi vinakuja kufanyiwa restructuring. Kwa hiyo amechukua muda wake mwingi sana ku base kwenye majukumu yake kama mmiliki wa chombo cha habari. Kwa hiyo inamchukulia muda. Lakini ukiangalia okay, watu ambao wamekuwa akishindanishwa nao kwenye muziki, kwa mfano Wizkid, Davido, Burna Boy. Burna Boy sasa hivi kwa kila kitu, numbers, influence, ndio msanii mkubwa zaidi Afrika currently. Ukiangalia kuanzia tuseme mwaka 2022 Januari mpaka leo hii, Burna anachofanya ni mziki peke yake, ni studio, kuachia mangoma, kufanya show. Kwa hiyo mtu kama huyo kushindana naye kimuziki ni ngumu, kwa sababu wewe una vitu vingi unafanya, wewe uko kwenye mabiashara, wewe uko kwenye mambo haya na nini. Kwa hiyo itachukua muda, labda kama akiamua sasa kuchukua tena ile njaa aliyokuwa nayo zamani, akisema afanye muziki kama zamani, labda nafasi ya kurudi anayo, kwa sababu talent anayo, uwezo wa kufanya vitu vikubwa anao, ana timu kubwa, anaweza akabadilika kadri awezavyo, ni yeye mwenyewe uamuzi wake. Kwa hiyo kiukweli sasa hivi ndio kinachosema ni kweli, lakini haimaanishi kwamba hana nafasi ya kurudi tena katika nafasi ambayo alikuwa nayo, japo kwa kuwafikia wale ambao ni wababe wenzio walikuwa nayo kwa pamoja imekuwa ngumu kidogo, kwa sababu tayari wameshamwacha mbali, na sio makusudi ama sio kwa kupenda yeye, ni kwamba tu mazingira na jinsi ambavyo wenzetu walivyo na access na vitu ambavyo vinawafanya wafanikiwe zaidi vimemfanya vimwache. Kwa hiyo itakuwa ngumu kidogo kuweza kuwafikia wale, japo yeye kama Diamond ule ukubwa wake unaendelea kuwepo na utaendelea kuwepo, kwa sababu kuna namna ambayo alishagafanya. Kuna mtu alishafanya history fulani ambayo hata kama leo asipofanya vizuri, heshima yake iko pale pale. Mtu kama Akon kwa mfano, Akon ataendelea kuheshimika na Afrika kwa sababu alishafanya mambo makubwa mno, hata kama leo hayafanya. Hata hao kina Burna watamheshimu kwa sababu he was their brother na amefanya makubwa kabla yao.
Okay. Kuna kwenye ujio wa wasanii kama hawa tunakumbuka kipindi kile Diamond yuko na huo moto ambao tunauzungumzia sasa hivi, alikuwa anashindana na watu kama Alikiba. Alikiba naye kipindi kile tulikuwa tunamuona anaenda kubeba tuzo huko kwenye mbele huko na nini. Kale sasa tumeona amekuja Harmonize na Marioo hawa. Wanaona watu wanasema kwamba wasanii wanafanya vizuri hapa local, kwa maana hapa Tanzania hatuoni sana huko mbele wanatisha kwenye matuzo makubwa. Pengine hii ndo sababu labda tunaona huo ushindani ndio maana unakuwa naye mwenyewe anakuwa na drop.
Hapana, yani kiuhalisia kabisa, yeye mwenyewe kwa yale aliyofanya sasa hivi, hata yeye mwenyewe kama anafikiria kuanza kushindana na wasanii wa hapa nyumbani ni kama vile anapoteza resources bure, kwa sababu ashavuka, kuna mstari ashavuka ambao hahitaji tena kupambana. Kwa hiyo yeye cha msingi ni kuwekeza zaidi, na naamini pia huwa anawaza hivyo, kushindana na wale ambao tayari wapo kwenye level yake, yani wanacheza kwenye ligi moja ya wasanii wakubwa wa Afrika, au sio? Kwa hiyo wasanii ambao wanatakiwa kuwa na competition nadhani wale wasanii wake yeye, au sio? Japo hata kama yeye asipopenda kushindanishwa, atashindanishwa. Hiyo imekuwa ni nature yake yeye tangu aanze mziki. Ashashindanishwa na Alikiba, ashashindanishwa na Rich Mavoko, wasanii Belle 9, Harmonize na wasanii wengine wakubwa, na hata wengine wakuja paka Marioo pia, mtoa Ali ni wadogo zake, sio? Kwa hiyo kwake yeye binafsi, apende asipende, atashindanishwa, atawekwa kwenye mizani, lakini yeye kama Diamond focus yake naamini ni hivyo pia, iwe kwa ajili ya kuangalia ambavyo anaweza Kwenda level moja na wasanii wakubwa ambao wapo kwenye labda tuseme top 20 ya wasanii wakubwa Afrika, yeye pia yumo, so aangalie zaidi wale.